I have a message that I want you to take home.
Nina ujumbe ambao nataka upeleke nyumbani.
I want you to take home this message.
Nataka upeleke nyumbani ujumbe huu.
The power of resurrection.
Nguvu za ufufuo.
It's the same power that is working through me here.
Ndio hizo nguvu ambazo zinatenda kazi ndani mwangu.
The power of resurrection.
Nguvu za ufufuo.
You can see me shaking my hand.
Mnaweza tazama kwa mkono wangu.
When I shake my hand, somebody begins to tremble.
Ninaposalimia mtu,
Ninapotingiza mkono wangu, somebody trembles.
ninapotingisha mkono wangu, mtu anaanza kutetemeka.
So you wonder, what's the power behind this?
Kwa hivyo unashangaa ni nguvu gani ziko nyuma ya hii.
Like the little baby that we've just received the testimony today.
Kama huyo mtoto mdogo ambaye tumepata tu shuhuda wake leo,
She came here and were growing somebody in the throat, something in the throat.
alipokuja hapa na alikuwa na kitu kimemea kwenye shingo,
And I touched the baby.
na nikagusa mtoto.
I remember I carried her in my arms.
Nakumbuka nilimbeba kwenye mikono yangu,
And what has happened? You've heard what happened now.
na kila ambacho kimetendeka mmesikia.
The power of resurrection.
Nguvu za ufufuo.
I know you've been wondering, why is it that it's so easy for me to deliver somebody?
Najua mmekuwa mkishangazwa ni kwa nini ni rahisi sana kwangu kukomboa mtu.
Somebody can fight with 6 pastors, 5 pastors, 4 pastors, 3 pastors.
Mtu anaweza pigana na wachungaji 4, 5, wa 6,
And when I just arrive at the scene,
lakini ninapofika tu pale,
the scene of SCENE,
ninapofika tu mahali pale,
that person bows to the authority that I have.
huyo mtu anajisalimisha kwa mamlaka niliyonayo.
I'm speaking this because it's well, my people.
Nazungumza hivi kwa sababu ni vyema watu wangu,
We are working on your vehicle now.
tunatendea kazi gari lenu sasa hivi.
Precious men have been sent out there. They're fighting on your behalf.
Watu wa dhamani wametumwa kule nje, wanapigana kwa niaba yenu.
We are buying a brand new, brand unused car.
Tunanunua gari mpya ambalo halijawahi tumika.
They're doing that for you, my people.
Tunalinunua kwa ajili yenu watu wangu.
So we are here to tell you that the Lord is in control.
Kwa hivyo tuko hapa kuambia kwamba Mungu anashughulika.
This car is your effort.
Hili gari ni nguvu zenu.
This is your sweat.
Hili ni jasho lenu.
This is your energy.
Hizi ni nguvu zenu.
We, the 4 lepers that were abandoned to die.
Sisi wakoma wanne ambao tulikuwa tumewachwa tufe,
We, the poor people that could not afford a car,
sisi watu maskini ambao hatungeweza kupata gari,
we have purchased a new one.
tumenunua lile jipya
Very new.
mpya kabisa.
Oh my God. Thank you, Jesus. So I want to tell you that the power that works in me, it's the power of resurrection.
Asante Yesu. Nataka niwaambie kwamba zile nguvu zinatenda kazi ndani mwangu ni nguvu za ufufuo.
It has attracted my father, mother, and the children from Nandi.
Zimevutia ndugu zangu, baba yangu na mama yangu na ndugu zetu kutoka kule Nandi.
When I was in Nairobi, the power attracted Madam Petronila with the husband and the daughter.
Nilipokuwa Nairobi, hizo nguvu zilivutia Madam Petronila na mumewe na binti yake.
Where is the daughter? She has a wonderful testimony because we had the mother night.
Yuko wapi binti yake? Yuko na ushuhuda mkubwa.
Thank you. Let's celebrate for her. She has something to say.
Wacha tumsherehekee, ana jambo la kusema.
She visited us on 7th, a Lord's Table service.
Alitembelea siku ya meza ya Bwana
And she could not afford to enter church because it was full.
na hangeweza kuingia ndani ya kanisa kwa sababu lilikuwa limejaa.
As she was outside,
Alipokuwa ameketi kule nje,
she received her healing outside.
alipokea uponyaji wake akiwa nje.
So let's celebrate for her louder, more than that.
Wacha tumsherehekee kwa ukuu kuliko hapo.
I want her to share this with you now.
Nataka shiriki hili na nyinyi leo.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asifiwe tena. Watu husema eti watu wenye wako na manyumba zao ndo huwa usifu Mungu. Sasa sisi